Yesu kaseme na maisha yake. Yesu kamwonekanie majira haya katika jina la Yesu hai. Baba, tunakutukuza, tunakuinua wewe uliye mwaminifu, Mungu unayetenda mambo makubwa, Yesu ambaye ndiye kimbilio letu, tunakutukuza na kukuinua siku ya leo. Tunasema asante kwa kuwa Mungu ni mwaminifu. Tunakuinua, tunakupa utukufu kwa kuwa peke yako unaweza. Ni katika jina la Yesu Baba nikiomba na kushukuru, na watu wote tuseme amen. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Naomba uchukue nafasi yako ya kukaa kwenye kiti sasa, ukapate kusikiliza neno la Mungu ambalo ndio darasa la Jumapili. Niombe uandae Biblia, andaa daftari, tukajifunze neno la Mungu. Lakini kwa wale ambao mnaungana nasi kwenye mtandao, basi tutaanza kwa pamoja na tutahitimisha kwa pamoja. Usitoke kwenye huo mtandao, kwa sababu kuna mambo mazuri Mungu anaenda kusema na maisha yako. Nisome tu andiko moja, alafu baada hapo nikuletee somo ambalo tunaenda kujifunza leo, ambalo pia litakuwa ni somo tutalifanyia pia na mtihani. Kitabu kile cha Waefeso ile sura ya 4 na mstari wa 13, Biblia Takatifu inasema, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. 14, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila aina ya upepo wa elimu. Haya maandiko yanatuonyesha namna ya kujiepusha na kila aina ya uongo ambao uko kwenye hii dunia, ambao unaendelea sasa kila mahali. Wako watu ambao wanaligoshi neno la Mungu, wanapotosha kweli ya Mungu, na hawa hawajaanza sasa, walikuwepo tangu enzi na enzi. Paulo alipambana nao, akina Petro walipambana nao kuhakikisha kweli ya Mungu haifi, na hata sasa hiyo roho inaendelea. Lakini maandiko yanasema ili tusipeperushwe tena na hizo roho za udanganyifu, tunatakiwa tujifunze neno la Mungu hadi tufikie kimo cha Kristo Yesu. Na maandiko yanasema tukifikia hiyo hatua ya kuelewa neno, hatutakuwa watoto wachanga tena, kwa sababu tutakuwa tunaufahamu wetu aliyetuokoa. Tutajua sisi ni nani kwenye dunia, tutamwelewa Yesu, kile ambacho alikuja kukifanya kwenye dunia hii. Ndipo maandiko yanasema utapata amani. Maandiko yanasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujilia. Kwa hiyo tupo kwenye ulimwengu ambao una kila aina ya mafundisho, ambayo mafundisho hayo yanatumia elimu kubwa. Kwa hiyo kuna watu ambao wanasoma kwa lengo la kupotosha neno la Mungu, na kuna watu ambao wanasoma ili walete kweli ya neno la Mungu. Sasa leo tutakuwa na ujumbe unaohusu ubatizo wa maji mengi. Andika somo linalosema ubatizo wa maji mengi. Nimeongelea habari ya maji mengi kwa sababu hakuna ubatizo nje ya maji mengi. Ubatizo wa maji mengi tutasimamia hapo. Kwa hiyo tutajifunza ndani na faida na matokeo, mambo kadha wa kadha ya ubatizo. Napokuwa naongelea habari ya ubatizo, naongelea habari ya agizo kuu ambalo Yesu alituagiza tulifanye kwenye hii dunia. Agizo kuu ambalo Yesu alituagiza tulifanye au tulitimize kwenye hii dunia. Agizo kazi yake ni kutimiza au kutii au kufanya. Kwa hiyo Yesu aliagiza watu wabatizwe. Kwa hiyo kinachotakiwa kwetu ni kutimiza au kutii lile agizo ambalo Yesu alituagiza. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 28 na ule mstari wa 19 hadi wa 20. Biblia Takatifu inasema, basi enendeni, haya ni maneno ya Yesu, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Haya ni maneno Yesu anawaagiza mitume ambao aliwachagua kwamba mnapoenda kupeleka Injili, najua Injili itaanzia hapa Yerusalemu, itaingia Samaria, itaenda mpaka kwenye miji ya karibu, mpaka ulimwengu wote. Lakini agizo kuu juu ya hao watu watakaoniamini, muwafanye kuwa wanafunzi, muwafundishe kuhusu habari yangu na habari ya ubatizo, then muwabatize kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Yesu ndiye final, Yesu ndiye msemaji wa mwisho. Kwa hiyo hakuna mwingine mwenye uwezo wa kubatilisha kile ambacho Yesu alisema, kwa sababu yeye ni mwanzo na yeye ndiye mwisho. Yeye ni Alfa, yeye ndiye Omega. Hili ni agizo Yesu anaagiza tuwabatize watu kwa jina la Baba, Mwana, Roho. Ubatizo batili. Kuna watu ambao wanabatiza kwa jina la Yesu, wanamfuata Petro na alivyoongea katika maandiko matakatifu, lakini agizo kuu limetoka kwa Yesu, halijatoka kwa mitume. Yesu ndiye ameagiza tuwabatize watu kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, katika nafsi tatu za Mungu Baba aliye mbinguni. Maandiko mengine ambayo yanaonyesha agizo ni Marko 16 na mstari wa 15 hadi wa 16. Marko 16:15 hadi 16. Biblia inasema, maandiko yanasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni wote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Haya ni maneno ambayo Yesu anayasema. Sasa kwenye mambo haya tunaona kuna vitu karibu vinne ili mwanadamu aweze kufikia wokovu kwenye maisha yake. Jambo la kwanza, maandiko yanasema watasikia, maana yake mkawahubirie. Watakapowasikia, jambo la kwanza hilo. La pili, wataamini, kwa sababu huwezi kuamini bila kusikia, lazima usikie, na huwezi kusikia bila mhubiri, lazima uhubiriwe usikie. Utakaposikia imani itaumbika ndani yako. Alafu jambo la tatu, utabatizwa. Utabatizwa. Na jambo la nne, unakuwa na sifa ya kuwa wewe ni mwokovu. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, sio atakayeokoka atabatizwa. Aaminiye na kubatizwa ataokoka. Kwa sifa nne: unasikia, unaamini, unabatizwa, unakuwa mkamilifu. Maanake wewe ni mwokovu uliokamilishwa katika Bwana. Kwa hiyo huwezi ukawa na wokovu kamili kama bado hujabatizwa, kwa mujibu wa kitabu cha Marko. Kwa mambo manne haya yanamfanya mtu awe mkamilifu kwa Mungu. Amesikia, ameamini, amebatizwa, wokovu ukaingia ndani yake, anakuwa mkamilifu. Hata shetani akimchungulia huyo mtu, anamwona huyo mtu ni mkamilifu. Mambo manne hayo uyaandike vizuri. Sasa tutajifunza mambo kadhaa. Tutakuwa na mambo kadhaa ya kujifunza katika ubatizo. Jambo la kwanza, tutajifunza maana ya ubatizo. Hilo jambo la kwanza, tutajifunza maana ya ubatizo. Lakini jambo la pili, sifa za anayepaswa kubatizwa. Tutajifunza hizo sifa za anayepaswa kubatizwa. Jambo la tatu, Sio madogo. Kubatizwa kwenye maji mengi na sio madogo. Nimeweka na sio madogo kwa sababu kuna ubatizo batili ambao watu wananyunyizwa kwenye vichwa vyao, tena wakiwa wadogo, watoto wadogo. Jambo la tano, jambo la nne, matokeo baada ya kubatizwa. Matokeo baada ya kubatizwa. Jambo la tano, tutajifunza ubatizo kwa aina ngapi kibibilia. Jambo la tano hilo. Jambo la sita, umuhimu wa kubatizwa. Umuhimu wa kubatizwa. Tunaanza na jambo la kwanza. Nini maana ya ubatizo? Nini maana ya ubatizo? Nini maana ya ubatizo? Pointi ya kwanza, ubatizo ni agizo kuu kutoka kwa Bwana. Ubatizo ni agizo kuu kutoka kwa Bwana Yesu. Ubatizo ni agizo kuu kutoka kwa Bwana. Kitabu cha Mathayo nimekusomea 24:19, Marko 16:15 hadi 16. Maana ya ubatizo. Ubatizo ni neno linalotokana na lugha ya Kiyunani au Kigiriki. Ubatizo ni neno linalotokana na lugha ya Kiyunani au Kigiriki. Kwa sio Kiswahili, sio Kiingereza, wala sio Kiebrania. Neno ubatizo ni lugha au ni neno ambalo linatokana na lugha ya Kiyunani au Kigiriki. Kigiriki na Kiyunani ni lugha moja, ni aina moja ambalo linaitwa baptizo. Batizo inatokana na neno baptizo kwa lugha ya Kiyunani. Kwa tunapoongea ubatizo, tunaongea lugha sio ya Kiswahili, tunaongea lugha ya Kiyunani au Kigiriki. Ubatizo. Kiebrania neno batizo inaitwa mikve. Maana yake M-I-K-V-E-H, mikve. Hiyo ni Kiebrania. Tunapoongelea habari ya Kiebrania, maana yake tunaongelea Wayahudi, Wayahudi, Wayahudi. M-I-K-V-E-H. Hiyo ni Kiebrania. Inaitwa ubatizo, ni Kiebrania hiyo ambayo sasa wanatumia nani? Wayahudi. Kwenye Kiingereza tukiongea neno batiza, maana yake baptize. Batiza, baptize. Ubatizo ni baptizi. Baptizi. Hiyo ni lugha ya Kiingereza, English language. Lakini kwa lugha ya Kiswahili batiza maana yake zamisha. Zamisha. Kwa hiyo mtu akikuuliza umetoka wapi, nimetoka kuzamishwa. Ukisema nimetoka kwenye ubatizo, umeongea lugha ya Kigiriki. Sasa imechukuliwa hiyo kwa sababu Biblia Agano Jipya limeandikwa kwa lugha ya Kiyunani, na ndio maana tumelichukua hili neno batiza. Hata neno kanisa sio Kiswahili, ni lugha ya Kiyunani. Hekalu ni lugha ya Kiebrania. Kuna jaribu kukuonyesha hili neno kubatizwa limetoka wapi. Kwa ukirudi kwenye Kiswahili linasema zamisha. Kwa maana hiyo inafuta ile neno nyunyizia. Kwa leo mtu akisema nimebatizwa au amezamishwa, sio nimebatizwa alafu amenyunyiziwa. Maana yake sio maana. Kwenye kunyunyiziwa hakuna maana ya ubatizo. Hakuna ubatizo unaitwa nyunyizia kwenye lugha yote unayojua mpaka Kidengereko. Hakuna neno batiza ikawa umenyunyiziwa, halipo. Kwa wale wanaosema tumebatizwa, ikiwa wamenyunyiziwa maji, hao watu hawajabatizwa. Maana ya kubatizwa ni kuzamishwa. Hiyo ndio maana ya kubatizwa. Lakini kulikuwa na wale Wagiriki. Wale Wagiriki ukiongelea neno batiza wanasema zamisha ndani ya, au chovya ndani ya.
Sasa wale watu walikuwa wakitaka kuibadilisha, hata kama ni nguo yako uliyovaa nyeupe iwe nyekundu, wanaenda kuibatiza. Wanachukua rangi ambayo ipo kwenye ndoo ya maji, wanachukua ile nguo nyeupe, wanaichovya, wanaizamisha kwenye ile rangi. Ile nguo ikitoka inakuwa nyekundu. Wale walikuwa wanabatiza. Ndio nakuja kugundua kumbe ubatizo ni kuzamishwa moja kwa moja. Hao sasa ni Wagiriki, walikuwa wanazamisha moja kwa moja, ile nguo inatoka inakuwa na rangi nyingine. Kwa hata mwanadamu anapokuwa anabatizwa, maana yake na yeye anachovya, anazamishwa kwenye maji, akitoka au yeye tena anakuwa ni mwingine. Kama ilikuwa inafanyika kwa Wagiriki, ile nguo inabadilika inakuwa na rangi nyingine. Ndivyo ilivyo hata mtu anapokuwa anabatizwa, anazamishwa, anakuwa mtu mwingine, sio yule tena, rangi ishabadilika, utukufu mpya unazaliwa kwake. Kwa kama mtu hajazamishwa, maanake kama hiyo nguo haijaingizwa kwenye rangi, itabaki na rangi ile ile, japo imenunuliwa, inavaliwa. Kwa kama mwanadamu hajazamishwa kwenye maji, anakuwa ni yule yule, japo amekombolewa kwa damu ya Yesu, ila zile asili hazitaisha. Ndio maana unakuta mtu ameokoka lakini bado ana makando kando ya zamani, kwa sababu hajachovya kwenye maji ili atoke awe na rangi nyingine. Anakuwa na rangi ile ile, au anakuwa na rangi mbili, mlokole mpagani, mlokole mpagani, kanisani mlokole, akitoka nje mpagani, kwa sababu hajachovya, hajaingizwa tena kwenye hayo maji ili awe mpya. Kwa hiyo Wagiriki walikuwa na hiyo mifumo, lazima uelewe hilo na ukae nalo kwenye ufahamu wako. Sema amina. Kitabu kile cha Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17, ambao unabeba hilo neno la kuwa kitu kipya. Maandiko yanasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Yamekuwaje mapya? Kwa sababu mtu amechovya, amezamishwa, amebaptizi, amebatizwa, amebatizwa, amechovya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa hiyo andiko linatumiwa kwenye mifumo yote. Mtu anapokuwa anaokoka, ya kale yamepita, yanakuwa mapya. Anapokuwa anabatizwa pia anakuwa mpya kwa njia ya ubatizo. Hiyo ndiyo maana ya ubatizo. Mtu akikuuliza maana ya ubatizo ni nini, unasema ni kuzamisha au kuzamishwa. Huo ndio ujumbe, yani hapo inajitosheleza. Huyo anasema nimeingiza tu hapo tu, ukimwambia maana ya ubatizo tayari atarudi kwenda kuzamishwa kutokana na tafsiri ya ubatizo, hata baki hapo tena. Sasa tukirudi kibibilia, ubatizo ni nini kibibilia? Ubatizo ni nini kibibilia? Yesu alifanya matukio matatu katika mauti yake. Jambo la kwanza, Yesu alikufa. Jambo la pili, Yesu akazikwa. Jambo la tatu, Yesu akafufuka. Mambo mangapi hayo? Ubatizo ni kufa, kuzikwa na kufufuka pamoja na Kristo. Ubatizo ni kufa, kuzikwa na kufufuka pamoja na Kristo. Zote ni pamoja, kufa na Kristo, kuzikwa na Kristo, kufufuka na Kristo. Unasema ni kufa, kuzikwa na kufufuka pamoja na Kristo. Ndio maana tunabatizwa ili onekane mwanadamu ameunganishwa na Yesu. Lazima afanye matukio matatu katika mwili yenye nguvu katika roho. Lazima kwanza afe.
Anazikwa, anakufa, anazikwa. Kwa hiyo yale mambo yote ya zamani, ukifa yanakuwa pale msalabani, yamebandikwa. Unapotolewa msalabani unaenda kuzika, maana yake mambo ya zamani yote yamezikwa. Kwa hiyo mtu kama hajabatizwa kwenye maji mengi, bado anayo pale msalabani, anayo. Kwa hiyo katika roho, shetani akimwangalia anaona huyu ni kweli amekufa na Kristo, lakini hajazikwa pamoja naye na wala hajafufuka pamoja naye, ila amekufa. Yesu alikufa msalabani, hakufa chini ya ardhi. Akiwa msalabani alikata roho. Kwa hiyo mwanadamu anapokuwa anaokoka anaenda msalabani, maanake shida zake, laana zake zote zinagongelewa pale, lakini zinakuwa bado hazijaondolewa endapo atakuwa hajabatizwa. Kuondolewa kwa zile laana na mikosi na mabalaa ni pale ambapo ataenda kuzamishwa kwenye maji, yanakuwa yamezikwa. Kwa hiyo tuna walokole ambao hawajabatizwa wanatembea na zile laana zao, haziko ndani, ziko nje, mpaka adui anaziona. Kwa hiyo katika roho leo tukisema tumwite shetani aanze kusema kwa kila mmoja ambaye hajabatizwa, atamweleza tabia zake zote alizonazo, kwa sababu zimeandikwa, bado zipo, hazijaondoka, zipo tayari, zimebandikwa kwenye mwili wake. Ila anapoenda kubatizwa ndo zinaondolewa sasa, zinapelekwa kule kuzimu, alafu yeye anaibuka kwenye maji akiwa mpya. Kwa hiyo hata shetani akimwangalia anakuta mwili wake hauna maandishi yoyote ya laana, ya mikosi, ya tabia zake mbovu za huko alikotoka zamani, zinakuwa zipo ndani yake. Viongozi mnaochelewa sasa hivi, itakuwa ikifika saa 2 mnabaki huko nyumbani kwenu, msituloge hapa. Kwa hiyo ni muhimu wanadamu kubatizwa. Hiyo sio jambo la hiari. Usije ukadanganyika na mtu yeyote kwenye ulimwengu huu. Hiyo ni jambo la lazima. Lazima utazikwa kwenye kifo cha kawaida hivi ukiwa na mikosi yako imebandikwa mgongoni. Unapoenda kwenye maji vile vinavuliwa vyote. Usifanye mzaha na swala la ubatizo. Sio watu wanaosema hapo usipobatizwa hamna shida. Sio kwamba hamna shida, ni balaa lingine hilo. Na ndio maana kurudi kwenye asili inakuwa ni rahisi, kwa sababu kile kitu hujakizika, bado umekishikilia. Kwa hiyo unakuta ile roho ya uzinzi na uasherati haiwezi kuondoka, kwa sababu bado umeishikilia. Tamaa ya mwili itaendelea kuja tu. Ile unapoenda kubatizwa, ile hali yote inavuliwa, inaondoka yote kwenye mwili wako. Unaposikia mtu ameokoka lakini bado anakunywa kwa kujificha, kwa sababu hajabatizwa huyo mtu. Vile vitu amemshikilia, kwa hiyo vinanukia, kwa sababu bado viko kwenye mwili wake, harufu bado ipo. Kwa anakuja leo kanisani, kesho yuko kwenye bia. Anakuja leo kanisani, kesho yuko kwenye nyumba za wageni. Ana ile asili inanukia. Anapiga kashikana kidogo, mchungaji asimuone, kwa sababu vile vitu vinanukia. Ndio ile mtu anakuambia, yaani nashindwa kujizuia baba, hujabatizwa. Kwa vile vitu bado vinanukia kwenye mwili wako. Vinavyonukia ni kama paka aliyezoea kula mifupa, akipita tu akiona mfupa lazima aingie. Salama hiyo paka ni kwenda akaishi sehemu ambayo haina mifupa, haina nyama. Sasa salama ya mwanadamu asishawishike tena kuingia kwenye dhambi, kwenye asili alikotoka, ni kuvua utu wa kale kwa njia ya ubatizo, ili vile vitu visionekane kwenye mwili wake, visimshawishi tena, visije tena, maana anakuwa na utukufu mpya. Kitabu kile cha Warumi ni kuonyesha maandiko yanayothibitisha hilo kwamba ni kufa na kufufuka pamoja na Kristo Yesu. Warumi sura ya 6 na mstari wa 3. Warumi sura ya 6 na mstari wa 3 hadi wa 5. Biblia inasema, maandiko matakatifu yanasema, hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliyobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake, yaani kifo chake. Basi tulizikwa pamoja naye kwa Njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Mambo matatu yanaongelewa hapo: kufa, kuzikwa na kufufuka kwa njia ya ubatizo. Kwa hiyo mtu akikuuliza ubatizo ni nini, katika hali ya kawaida unamwambia ni kuzamishwa. Wapi? Kwenye maji mengi. Kibiblia tunachofuata ni ile ya Kristo baada ya kufa, kuzikwa na kufufuka. Kwa hiyo leo sisi tunaunganika naye kwa njia hiyo. Kwa kama hajazikwa kwenye maji mengi, bado hajaunganika na Yesu, ila ameokoka. Elewa hiyo. Wakolosai 2:12. Wakolosai 2:12. Biblia inasema mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Na ndio maana leo usipobatizwa unafananishwa na watu wa dini zingine, kwa sababu wao hawaamini kwamba Yesu alikufa na akafufuka. Wanaamini kuwa alipaa, hakufa. Lakini maandiko yanasema tunapokuwa tunabatizwa, maana yake tunaziamini nguvu za Mungu zilizomfufua katika wafu. Kwa nini katika wafu? Kwa sababu alienda kuzingilia roho zilizokufa zamani kule kuzimu. Alitoka kwa wafu wenzake akafufuka yeye, wale wengine wakabaki katika wafu. Unapobatizwa manake unashabikia au unasadiki au unaamini kwamba Yesu kweli alikufa, Yesu kweli alizikwa, Yesu kweli alifufuka. Maanake unatenganishwa na imani potofu zinazosema Yesu hakufa. Dini yoyote unayejua usipobatizwa wewe ni dini hiyo ambayo inapinga kwamba Yesu alikufa na kufufuka. Kwa hiyo tunasema aliifia dhambi, akaizika ile dhambi, akafufuka na utukufu wa Mungu. Niendelee kushangaa watu msiandike. Akaifia dhambi, akaizika dhambi, akafufuka na utukufu wa Mungu. Mambo matatu hayo. Kwa nini ulizikwa? Kwa nini ulikufa? Kwa nini ulifufuka? Nilikufa kwa sababu nilifia dhambi. Huu mwili unakufa kwa kutenda dhambi, hautakuwa tayari. Kwa nini ulizika? Kwa nini ulizikwa kwenye maji? Ulizamishwa kwenye maji? Nilizamisha yale magonjwa, laana, mikosi ya kila namna. Kwa nini ulifufuka? Ulikuwa ni utukufu wa Mungu, nikafufuka nao. Jambo la pili, ubatizo ni kutimiza haki yote. La kwanza nimesema ni kufa na kuzikwa pamoja na kufufuka pamoja na Kristo. La kwanza. La pili yake nimesema unaifia dhambi, unazika dhambi, unafufuka na utukufu. Pointi nyingine, ubatizo ni kutimiza haki yote. Mathayo 3:16. Kama hujabatizwa hujatimiza haki. Mathayo 3:16. Maandiko yanasema, naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunikia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Sehemu nyingine Yesu akapiga picha. Kwa maandiko yanaonyesha habari ya kutimiza ile haki yote. Na Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunikia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Angalia mstari wa 15. Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akakubali. Haya ni mazungumzo ya Yesu na Yohana. Yesu anasema nibatize. Yohana anasema wewe ni Mungu, siwezi kukubatiza. Yesu anasema imetupasa kutimiza haki yote. Hapo Yohana akawa mdogo, ikabidi akubali, akambatiza Yesu.
Alibatizwa na nani? Alibatizwa na Yohana. Alinyunyiziwa? Hapana, alizamishwa kwenye maji mengi. Wapi? Mto Yordani. Kwa kama wewe ni mfuasi wa Yesu, lazima ubatizwe kama Yesu. Kunyunyiziwa ni no? Hapana. Haupo batizo namna hiyo, kunyunyiziwa watoto wadogo, weka kichwani maji pale unakuwa unajitawaza ili uende ukasujudu. Sio batizo huo. Kataa kwa nguvu zote. Pointi nyingine, ubatizo ni kuingizwa kwenye ufalme wa Kristo. Ufalme ni utawala wa Mungu. Kubatizwa ni kuingizwa kwenye ufalme wa Kristo Yesu. Biblia Mathayo 3:16. Nimeshaisoma hiyo, nisome tena 4:17. Maandiko yanasema, tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwenye Mathayo 3:16 inaongelea ufalme, akabatizwa. Na Mathayo 4:17 inaongelea habari ya ufalme. Kwa hiyo mwanadamu anapokuwa anabatizwa, anaingizwa kwenye jumba la utawala wa Mungu. Ni kuingizwa kwenye ufalme wa Kristo. Huo ndio ubatizo, ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ufalme wa Mungu unakuwa na nguvu kwako baada ya ubatizo. Maana ule utawala wa Mungu unakuwa na nguvu kwako. Utawala wa shetani unaondoka, utawala wa Mungu unaingia ndani yako baada ya kubatizwa. Sema amina. Sema tena amen. Sifa za kubatizwa au sifa za anayepaswa kubatizwa. Tupo kwenye jambo la pili, niliongelea mambo karibu 6 pale. Sifa za anayepaswa kubatizwa. Tumesoma maandiko kitabu kile cha Marko 16:15 na kuendelea. Maandiko yanasema aaminiye na kubatizwa ataokoka. Kwa sifa ya kwanza, awe ni mtu ambaye amemwamini Kristo Yesu. Maana maandiko yanasema aaminie. Hatumbatizi mtu bila kuamini. Lazima awe amemwamini Kristo Yesu. Sasa hapo kwa akili yako moja kwa moja na kutuma huyo mtu lazima awe mtu mzima. Maana point inasema mpaka amini. Akishaamini baada ya kuhubiriwa Injili ndio aende akabatizwe. Sasa mtoto mdogo ataamini. Anahubiriwa nini? Yaani ya kujua A, E, I, O, U basi. Mambo ya ufalme wa Mungu haelewi hiyo. Kwa sababu ufalme ndio makao yake. Hajui chochote. Kwa lazima awe ameamini. Kuamini maana yake ni mtu mzima mwenye akili, mwenye ufahamu. Mtu mzima. Sifa za kubatizwa. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 8 na mstari wa 38. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 38 na kuonyesha watu wazima waliobatizwa hao. Biblia inasema akaamuru lile gari lisimame, wakateremka wote wawili majini, Filipo yule towashi, naye akambatiza. Kwa anayepaswa kubatizwa ni mtu mzima, sio mtoto mdogo. Manake lazima ameamini. Kwa hiyo towashi anasoma Biblia kitabu cha Isaya. Filipo anamuuliza, je, yanakuelea haya? Anasema nitawezaje kuelewa pasipo kueleweshwa? Alipoeleweshwa akasema maji nayaona kwenye mto, nini kinanizuia nisibatizwe? Filipo anasema ukiamini inawezekana. Akasema twende nikabatizwe. Wakaondoka, akaenda akabatiza. Mtu mzima. Watoto wadogo wote walionyunyiziwa maji ni ubatili, sio ubatizo huo, ni kufuru kwa Mungu. Kwa herufi kubwa, batizo ni kuzamishwa, sio kunyunyiziwa maji. Kwa hiyo siku ya mwisho unaenda kumwambia Yesu nimebatizwa, anakuambia wewe ulinyunyiziwa maji. Ubatizo wa maji kidogo umetoka kwa Konstantini ambaye alikuwa anatawala Rumi. Yeye kwa sababu ni rais, ni mfalme, watu wakasema ameshakubali Yesu.
Amemkubali Yesu baada ya kuonyeshwa kwenye njozi, ameona msalaba, akamkubali Yesu. Alipomkubali Yesu, watu wakasema hatutambatiza kwa sababu wakati huo kanisa linateswa miaka 313 CA au AC au BK, maana baada ya Kristo au after Christ, baada ya Kristo ndio Konstantino anakuja na jamii Injili. Yesu alishapaa, amekubali kupitia kwa mama yake ambaye alianza kuokoka kwanza. Wakati huo ubatizo wa maji mengi ulishaanza toka miaka 60 iliyopita. Akina Petro anabatiza, akina Paulo anabatiza. Huyu jamaa anakuja kuiamini Injili kwenye dola ya Kirumi, anaenda kubatizwa kwenye kiti chake cha kifalme, wananyunyiza maji. Kwa wale wamama wote wa Kirumi ambao ndio Roma ya leo, wakasema watoto wetu wote watabatizwa kama mfalme. Lakini ulikuwa ni ubatizo batili. Kwa kama unabatizo ubatizo wa maji kidogo, wewe mfuasi wako au Mungu wako ni Konstantini, sio Yesu. Elewa hilo, usidanganyike, elewa hilo. Dola ya Kirumi ndio ilikuwa inatawala dunia nzima mpaka leo. Kwa sababu ya mapesa na vyeo jamaa alionao, wakasema huyu ni mfalme, huyu ni rais, hatuwezi kwenda kumbeba mzobe mzobe tukaanze kumzamisha. Ndio maana leo watu wenye pesa, watu wenye vyeo, ukiwaambia tu niko batizo, yeah! Nizamishe kwenye maji, sio, endelea kukaa, endelea kunuka nuksi maisha yako yote. Jifanya bosi mbele za Mungu. Sema amina. Hao ni watu ambao walibatizwa kwenye maji mengi. Nikupe andiko lingine ambalo linaonyesha hayo maandiko ya kiroho. Kitabu kile cha Yohana sura ya 3 na mstari wa kwanza.